Kwa majina naitwa Esther Nanai, mimi ni muuza samaki soko kuu Mbugani. Kwanza sisi tulipokuwa kule sokoni, baada ya ujenzi kutaka kuanza, wakatuambia tupishe mradi kwa ajili ya ujenzi, na sisi tukapisha mradi ili ujenzi uendelee. Na tulivyotoka kule wakatuambiaje, nyie mtakuwa kipaumbele, mliopisha mradi mtakuwa kipaumbele kurudi katika hili soko linalojengwa. Basi baada ya hapo tumekaa sasa muda tunataka kurudi sokoni, tunakuja kuambiwa hivi, lile soko hawakuweka soko la samaki. Na bado tangia tuhame sokoni 2019 tunalipia meza mpaka dakika hii tunalipia meza.
Wasiwasi yetu ni hiyo, kwa sababu moja ya sifa ambazo unapashwa kuwa umetimiza vigezo wakati unaomba tenda ni pamoja na kuonyesha namba ya chumba unachokitaka. Namba ya chumba unachokitaka. Yaani kwenye tender documents lazima uandike namba ya chumba unachokitaka. Na manake wakikuingiza kwenye mchakato wa kuomba chumba, ina maana kama umeomba watu 100 chumba kimoja, manake atakayepata ni mmoja. Manake ni kwamba wakisalia watu 99, manake wamekosa kile chumba walichokuwa wamekiomba, lakini vile vile watakuwa wamekosa sifa ya moja kwa moja kutokupata hiyo nafasi ambayo yeye alikuwa ameiomba. Vinginevyo ndo hiyo sasa mkurugenzi anayosema tutaangalia watu wa kwanza na nini. Lakini kama ilikuwa hivyo, kwa nini walikuwa wanatoa kwamba lazima uombee, lazima ukiomba ukituma maombi kwa maana ya kwenye tender documents lazima utaje namba ya chumba unachokiomba. Na kama ilikuwa sivyo, wangetakiwa kuacha iwe free, ili mradi waseme wewe omba chumba alafu sisi tutaona ni namna gani ya kukupangia. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa watu kukosa vyumba.
Wale wafanyabiashara wa zamani ambao wote ambao watakuwa wamekidhi sifa, kwa maana ya sifa, ndio maana hata kwenye tangazo tuliweka kwamba wale wafanyabiashara wa zamani watapewa kipaumbele, sio watapata, ila watapewa kipaumbele wakikidhi vigezo. Kwa hiyo wale wenye sifa watapata kipaumbele, sawa, na wale wengine walioomba baada ya kuwa hawa ambao wa kipaumbele kwamba wamepata vile vitakavyobaki, na wale wengine ambao hawakuwepo na wenyewe watapata nafasi kupitia mfumo wa Tausi. Kwa sasa hivi ambao watakosa ndio tutakuwa tumeishia hapo, kwa sababu kila soko litakuwa na mchakato wake kama huu. Kwa hiyo wenye vigezo watapata.